Watu wengi wanaamka saa 9 kuomba, lakini wengi hawajui kwa nini wanaamka kuomba saa 9 na maombi gani wanatakiwa kuomba saa 9. Mfano, mimi ninaamini kwenye kuomba saa 10 mpaka saa 12, sio saa 9, na nitakupa sababu kwa nini ninaomba saa 10 mpaka saa 12 na ni maombi gani natumia. Moja sababu inapatikana kwenye kitabu cha Mwanzo. Biblia inasema katika ilipofika alfajiri, in the cool of the day, Mungu alipita bustani ya Eden akimtafuta Adam. Biblia inasema naye Yesu aliamka alfajiri akaenda kwenda kuomba alfajiri, akaenda kwenda kuomba, akawaacha wanafunzi wake. So you see now ni kama kuna kitu kimefichwa katikati ya saa 10 mpaka saa 12, na moja kitu kilichofichwa, kama unahitaji divine, kama unahitaji kutano la kimungu binafsi ni around this time. Si kwamba muda mwingine utakosa kutano naye, lakini kama unahitaji kutano na Mungu binafsi, huu ndio muda unaweza ukapata kutano na Mungu binafsi tena kwa haraka. Sasa maombi gani watakuwa kuomba kwenye huu muda? Wale ambao wanatafuta majibu ya maswali kwa Mungu na wamekosa, wanatafuta majibu ya maswali yao ya maisha, huu ndio muda wa kwenda kumuuliza Mungu. Kijana mmoja alikuja Jumapili kanisani, akakuta nafundisha kwa kina kuhusiana na huu muda, so akasema ngoja nikafanyie kazi, kwa sababu alikuwa na maswali yake. Akaamka saa 10, aliomba maombi ya vita saa 6, akati nafundisha kuhusiana na maombi ya vita saa 6, lakini saa 10 akakumbuka pia akaomba. So akawa anamuuliza Mungu kitu gani kinaendelea na kitu gani kinaendelea, na ghafla akapokea majibu. Mungu alimuonyesha picha kamili, kwa sababu ndio sehemu ambayo utapata picha kamili na sauti utaisikia. Lakini pia ukimaliza kuomba saa kuanzia ile saa 10 mpaka saa 12, tenga nusu saa muda wawe kukaa kimya na kutulia. Kama ulikuwa una play nyimbo ya worship zima, funga macho yako, concentrate to the cross, kwa sababu kwenye ule utulivu ndio hapo utapata kuisikia sauti ya Mungu kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Hayo maombi, nilikuwa nimeitwa siku moja polisi na sijui ni kitu gani kilikuwa kimetokea, so I used this hour, nikamwambia Mungu, ninaomba unipe hekima, kwa sababu mimi sijui kitu gani kinaendelea. Then nakumbuka sauti ilikuja ikaniambia tu nitaenda pamoja na wewe, na nilipofika kule walisema wewe mtu una hekima sana. This is how I operate, namna gani natumia haya masaa kujipatia mimi mwenyewe ushindi.